Another episode ndani ya Bangu Radio.
Kama kawa, brief in brief hapa.
Half man half amazing.
Inakuwaje, Riggs?
Niko freshi.
Aha.
So leo kulikuwa na hiyo Jamhuri, sijapata the Jamhuri Day celebrations, but sijajua ilikuwa Uhuru Park.
Leo ni Jamhuri Day. Eh. Ilikuwa Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens, sorry.
Eh.
Aha. Na kumekuwa na this argument yenye imetokea between
Eh. Watu online ama wananchi, eh.
watu, wananchi, wacha tuseme wananchi. Wajua, wananchi na wao hiyo pande ingine ya watu na wasanii.
Eh. Wale wasanii walienda kuperform.
Very true.
Oh, wanafeelaje?
Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza, unajua mimi kwa shughuli za serikali mimi sikuwagi hata fanana, sijui nini iliendelea, hata ndio unanichanua.
Okay, so what happened, nilikuwa naona watu wanawabash in the sense that ati wangefaa kuwaenda wa perform, ati sasa wanataka kuwa deplatform nini nini, ati hao ndo yani wanafeel ni kama wana side na gava na gava inawanyanyasa, una get? So wana feel like hawa wasanii ndio wanafaa kuwa kioo cha jamii kuwatetea, na sasa wange boycott hiyo shughuli. Okay, on my end I was like, they did not go to perform for the president.
Very true.
Okay, huu ni msanii alienda kuperform kwa shughuli tumekuwa nayo for 61 years.
Shughuli ya taifa.
Alienda event ya a national event which ni Jamhuri Day.
Kweli. Kweli.
Hawakuenda event ya President Ruto. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuwa na distinct hapo.
Kweli.
So hiyo distinction ndio wanafeel watu wengi wajaipata. So it's unfair to call those artists traitors.
So Yeah.
And then unataka hawa wasanii wenyewe ndio unasema hawapendwi, hawalipwi. So okay, shughuli imekaa, wanalipwa, so to do na wajaenda kuimba ngoma za kupraise Orezo, wameenda tu kuimba zile ngoma zao tu, chapa, si ndio?
Kweli. Ni zile ngoma tu za fimbo ina chapa.
Hizo banjuka tu, makina Unbwogable, una get?
Banjuka tu. So unapata saa zingine Wakenya sisi hatujua saa zingine
I think hiyo ndio kitu inafanya hata jamaa anasema si tuko na pepo, yani kuna pepo ya kupinga kila kitu.
unajua sasa kwanza kitu ya kwanza it's a plus kwa msanii juu ako na kichele.
Wacha hata hivyo, wacha hata hivyo, ule mtu maybe you know this is something that is being broadcasted live.
Event kama hizo zao hazikuwangi most.
Unadhani kama msanii alisha give up na ameonekana country mzima, unadhani nini?
Mzima.
Sitakuwa imemrudisha kwa form? Maybe akali kwa give up, arudi studio arecord tena, atubambe tena, wataanza bas tunarudi stu.
Hata mapromota wengine watasema
Una get? That is the platform.
kweli.
Yes, kuna wasanii wengine hawa wa Arbantone nini, but ilikuwa event ya walikuwa nataka, walikuwa specific, they wanted to bring the old school cats back.
The old school.
That's why kukuwa na any new school artist hapo. Yeah, so saa zingine tunafaa tu kwa objective. Me, I believe they did it for the good of this country. Na hata as much as sisi mi criticize WSR, eh? He's going there to unite, anajifanya like anagotea kila mtu mahandshake kila pahali.
Kweli.
Essence ni anataka kuunite, si ndio? Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa uongo, but even wasanii wetu wanafaa tu kupewa platform. Hao ndio maybe wataenda pale waongelele zile shida tuko nazo, because at the end of the day tusipoongelelea kwa mtu wako in power na ifanye itakuwaje?
Kweli. Inakuwa noma. Mimi unaona Wakenya, mimi sitaki kutetea Wakenya na pia sitaki kutetea serikali.
Eh.
Saa zingine Wakenya ni wabaya, saa zingine Wakenya ni wazuri. Saa zingine serikali iko na ni nzuri.
Serikali ije kuwa poa tu hadi saa hii, lakini
Saa zingine unaweza jipata, unajua serikali ni poa ikakufavor. Unaona wewe sasa hii Ruto akakushika akakwambia wewe unaona
anieke pake buda naimba mbaya, inakuanga hiyo design.
utaimba tano tena, unaona?
Yeah, inakuanga hiyo design. True, true, true. So na understand.
So kama a brother or a sister mpata mchele, wacha.
Mazemo, wacha tu juu hiyo mchele itakufikia pia wewe.
Inaweza kufikia in one way or another.
Ni hiyo position tu we maybe ujaiwai, lakini relax. But for today, maana haikuwa ati ni story walienda kuimbia Ruto, walienda tu kuperform
Si siasa ilikuwa pale.
haikukuwa na politics.
Unaona?
Ingekuwa ni nani ameenda kuimba Sipangwingwi, that was real. Na hiyo ndio tungejua hiyo ni politics, but jamaa alienda tu kuimba kusherekea, like it's a holiday bro, huko mtaani juu hii holiday, so acha ule ako kazi, so relax tu, relax tu, pressure ipungue, vitu zitakuwa poa hapa mbele, whether Kasongo ako hapo ama hayuko, vitu zitakuwa poa.
Hiyo sasa tungeanza kusema Wache tu hasira. Wakenya sasa wacheni tu hasira.
Thank you bro.
Half man half amazing.
Bangu Radio, brief in brief.
Usikose kusubscribe.
Subscribe, like, share. Boom.